Hola.
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kila pembe ya dunia hii. Kwa leo tuko hapa kuitizama timu ya Simba, unaweza ukaita wana Msimbazi kwa jina hilo, wanajiita hivyo wana Msimbazi. Hii ni Simba Sport Club na hii ni Real Media, ambapo kituo bora kabisa kwako wewe cha matangazo ambacho kinakuwa kinakupatia taarifa mbalimbali zinazojiri kila pembe ya dunia hii, habari za michezo, habari za teknolojia, habari za siasa na habari zinginezo ambazo zinatokea hapa. Sisi tunakuletea moja kwa moja katika sehemu hii ya YouTube, lakini pia katika sehemu zingine zote. Sasa kabla ya kuendelea kuangalia katika nini kimejiri katika klabu ya Simba, na kukumbusha tu unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuletea basi wewe utakuwa unapata. Na unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Real Media, pale tuna group, tuna page, lakini ukitaka kunifollow mimi binafsi natumia jina la Elisha Pius Yohana. Lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV na Facebook tunatumia jina la Real Media underscore online. Hapo moja kwa moja utatupata. Na nikupe habari njema tu kwamba sisi pia tunajibu comment, kwa maana kwamba ukicomment chochote kuhusiana na habari zetu tunazokuletea, basi sisi moja kwa moja tunakujibu kulingana na kile ambacho wewe umezungumza, kiwe kibaya kiwe kizuri, lakini sisi tunapokea kama ulivyo andika wewe ama kama ulivyo shauri na kutoa mawazo yako. Sasa tusikucheleweshe, moja kwa moja tuende kwenye mada husika. Kama unavyojua, tumeona Dar es Salaam Afrika ameweza kutambulisha uzi wao ambao pia umekuwa uzi mzuri sana kwa upande wao. Umekuwa uzi mzuri kweli kweli, hasa jezi ya nyumbani, no, jezi ya ugenini, lakini pia na jezi ya ziada. Kwa hivyo wameweza kutambulisha uzi wao. Hawa ni wananchi. Sasa ukiachana na Yanga, ni kwamba Simba nao wako tayari sasa, wameshaandaa kila kitu kwa ajili ya kutambulisha uzi wao. Kabla ya kutambulisha uzi, Simba Sport Club wameingia mkataba na kampuni ya Mbet ambao wao wametoa shilingi zaidi ya bilioni 26.1, kwa maana kwamba kwa ajili ya udhamini wa ligi, udhamini wa timu hiyo ya Simba. Sasa walivyoweka hiyo, lakini pia Simba hao pia wametaka kutambulisha jezi zao ambazo wiki hii tu, ndani ya wiki hii wanaweza kutambulisha jezi zao. Sasa jezi tumekuonesha hapa, kuna jezi ya kwanza umeona nyekundu hapo kama ya Arsenal. Jezi hiyo kama unavyoweza kuiona jezi ya Arsenal ni uzi ambao makini sana, ni uzi ambao mkali kwa kweli. Simba akitoa uzi kama huo kwa kweli, nafikiri watu wengi wataweka komenti zao kuwa ni uzi mzuri kama unavyoweza kuona rangi nyekundu, lakini huu ni uzi ambao umevuja. Kunasemekana kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba ndio jezi zao ambazo wameweza kuzitoa. Lakini jezi namba 2 umeiona hii hapa ambayo tumeweza kuipata sisi kama inavyoonekana hapa, ni jezi ina rangi nyeupe na nyekundu, lakini kwenye kola pale wameweka round collar ambapo unaona kuna nyeupe na nyeusi, lakini full ni nyeupe lakini na madoa mekundu, lakini pia na mstari mwekundu kama unavyoweza kutizama katika picha. Kwa hivyo watu wanadhani kwamba hizo ndo jezi za Simba za msimu ujao, lakini bado sisi kama Real Media tunaendelea kutafuta na kufanya uchunguzi wa kina kuweza kufahamu kama ni kweli ndo jezi hizo. Lakini kama ni jezi hizo, je, jezi namba 3 ya Simba ni ipi? Hilo ndo swala ambalo sisi tunajaribu kufuatilia hapa tuweze kupata majibu ya uhakika. Lakini kwa sasa tumekudokeza tu kwamba huenda jezi hizo ndizo zitakuwa jezi za Simba msimu ujao. Jezi kali kabisa, uzi mkali kabisa wenye viwango vya kimataifa kama unavyoweza kucheki. Lakini juzi juzi pia tumemsikia msemaji wa klabu ya Simba na afisa habari Ahmed Ally yeye akisema kwamba wao hawataki sare sare tena, watatoa uzi mkali kweli kweli, na sasa hivi uzi wao hawatolei tena China, wameamua uzi wao watautolea Ulaya, nchi za Ulaya kama vile Ujerumani, ukizungumzia labda Uingereza, Ufaransa na nchi kama hizo, kwamba wao wanataka kutoa uzi wao katika nchi hizo. Kwa hivyo hataenda tena China, naona kama ni magumashi, lakini tumemsikia pia Try Again akizungumzia swala hilo kwamba wao watatoa uzi wa kimataifa, uzi kutoka Ulaya, uzi ambao unatengenezwa Ulaya. Haya ni maneno yao, lakini sisi tusubiri kuona. Lakini katika picha ambazo zimevuja ndo hizo ambazo sisi tumekupatia, tumekupenyezea. Wewe unatizama video hii ni mtu wa kwanza kutizama uzi hizo ambazo zimevuja, ambazo kwa 95% tunahakika kwamba ndizo jezi za Simba, kwa sababu sisi vyanzo vyetu vimeweza kufuatilia swala hilo kwa kina na kuweza kujua kwamba je, uzi hizi zikoje. Kwa sasa sisi tutafuatilia tuweze kujua uzi namba 3 wa Simba, lakini pia tunafuatilia kuona je, Simba msimu huu watatoa jezi kwa ajili ya mechi za kimataifa, ambapo mwaka jana pia waliweza kuzindua jezi hizo pamoja. Ikumbuke kwamba Simba sasa iko kilele cha kuelekea Simba Day ambayo itafanyika tarehe 8, itakuwa siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 8 2022. Na sasa Simba imezindua rasmi, tumeona imezindua pale Mbagala za KM, imezindua rasmi kampeni hiyo ambapo imeenda katika vituo vya kulelea yatima. Tumeona pia Kigamboni imeenda kwa ajili ya vituo vya kulelea yatima baada ya kutoa mchango wao kama klabu, kwa sababu kama wanaamini taasisi basi wanaamini katika watu. Kwa hivyo watu ni muhimu sana katika kujenga maendeleo ya klabu yao. Kwa hivyo wametembelea baadhi ya vituo kwa ajili ya kutoa support yao na kutoa chochote kitu ambacho wanakipata. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba mpaka itakapofika tarehe 8 basi itakuwa siku zote hizo zitakuwa ni siku 7 ambazo Simba watakuwa wanatoa misaada kama hiyo, lakini pia wataenda katika mahospitali, pia watatoa damu. Pia siku ya leo pia Simba watakuwepo pale katika mitaa ya Msimbazi kwa ajili ya kuchangia damu, kwa sababu damu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo mahospitali kuna uhaba wa damu, kama unavyojua nchi zetu zinazoendelea kuna uhaba wa damu. Kwa hivyo wanasaidia sasa bohari ya dawa nchini Tanzania kuweza kuongezea ile damu, kwa maana kwamba watu wakipata ajali basi damu yao itakuwa inatumika. Lakini pia Mbagala za KM watafanya hivyo pia, lakini pia nchi nzima watafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba damu, watu wanajitolea damu. Hawa ni mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba pia watakuwa maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya kujitolea damu. Lakini pia ukiachana na hilo, kama nilivyokudokezea hapo awali kwamba Simba pia imeingia mkataba na kampuni kubwa kabisa ya hapa nchini Tanzania ya mchezo kubahatisha MBet. Kama unavyoweza kuona katika jezi namba 1 mkono wa kushoto hapo umeona kabisa kuna logo ya Simba, lakini pia kuna Mo Extra, lakini pia kuna MBet ambao hao MBet wao ndio wadhamini wakuu baada ya kutoa shilingi bilioni 26 kwa ajili ya kudhamini klabu ya Simba. Wameweka mchanganuo mzuri tu, nafikiri katika video zangu zilizopita umeweza kuona mchanganuo huo ambao MBet imeweza kutoa. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tutakuletea taarifa zaidi, endelea kufuatilia.